Leo ni tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2023. Kwa Tanzania ni sikukuu ya Eid, kwa dini ya Kiislamu wanasherehekea kumaliza siku 30 za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sanjari na hilo, leo pia kunashuhudiwa mchezo mkubwa hatua ya robo fainali. Sio mara ya kwanza kwa Simba kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa na kufika hatua ya robo fainali. Kwa kumbukumbu nzuri tu, hata mwana michezo utakuwa unafahamu hilo. Leo ni Simba dhidi ya Wydad Casablanca kunako dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Na hapa nilipo ni nje ya uwanja huu ambapo michezo mikubwa huwa inachezwa hapa na historia kubwa pia huwa zinaandikwa kwenye uwanja huu. Nazungumza na wadau ambao wamejitokeza mapema nje ya uwanja, lengo kupata maoni yao kuelekea kwenye mchezo husika. Mimi naitwa Diego, niko na Asha Kabuga, Madam Expensive. Njoo tuzungumze na wadau. Mwana michezo utaenjoy. Bana, nianzie wapi, huku huku au kati? Nianzie huku. Ah, huku nje hivi. Ah, mtu mzima dawa. Huku. Hawa mjaelewa, mtu mzima dawa. Ah, mtu. Safari lazima. Sawa. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Sikukuu leo asubuhi mapema tumeamkaje?
Tumeamka salama.
Nje ya uwanja mapema, lengo ni kumshuhudia Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Matarajio yenu kama wana Simba yakoje?
Si leo huyu kumpiga tu. Huyu lazima tumpige huyu. Huyu Mwarabu Koko lazima tumpige.
Mwarabu Koko. Kutoka Casablanca Morocco ni Mwarabu Koko.
Koko. Akikushafika hapa Mwarabu Koko.
Okay. Kama goli ngapi hivi hamna mchezo unakwisha?
Huyu saba kama alivyokula mwenzie yule.
7. Alivyokula Oroya.
Kama kawaida.
Okay. Bana, mmemsikia mzee anasema. Goli 7. Sawa. Utaniambia wewe kwa kiasi gani unafurahia ama unajivunia kama mwana Simba kushuhudia timu yako ikicheza leo kwenye hatua ya robo finali kunako michuano ya ligi ya mabingwa.
Nafurahi kwa sababu nishashuhudia tena wakati Kaseja tunamtoa kule, tunakuja watu wanafia pale uwanja wa ndege, uwanja nani, tunamtoa Zamalek wanafia nani pale Tazara, tulimtoa tena bingwa. Kwa hiyo leo niko tena tayari kufurahi kama hiyo, kama tunaweza kumtoa tena huyu.
Unataka tena kuandika historia kama ambayo uliandika kipindi hiki. Sawa. Bana mzee, nikushukuru. Sogea hivi kuzungumza. Mjomba, kukwema?
Kwema kwema kwema.
Heri.
Heri kabisa.
Uzi hujavaa, mimi sijui chama lako lipi.
Mimi Msimbazi babu, kutokuvaa hiyo haijalishi. Nasubia mida mida hapa nikapige pilau afu nageuka.
Pilau la sikukuu.
Kama kawaida, lazima leo ujue umeshiba ili kidogo sauti iweze kutoka. Maana hilo jambo la kitaifa.
Sawa. Mzee ameniambia pale Wydad wanakufa goli 7 leo. Kwako ngapi?
Mimi ninavyoona, unajua ile pesa nimtese sana. Umeona, kwa sababu nataka nipige na kitu kichwani. Kwa hiyo mimi leo naweza nikashinda 4. Mimi nashinda 4 tu. 4.
4 bila.
4 tu. Yaani 4 bila. Ile hapo kumchanganya. Alafu kwanza leo kwanza ni taalimu. Umeona, taalimu itafanyika saa 10. Baada ya hapo kule kwao ndio utaenda kufunga ndoa kabisa. Umeona yeye. Kwa hiyo maandalizi imeandaa vizuri na mheshimu. Sababu hapa ni bingwa mtetezi, umeona, najua kabisa ana quality nzuri, unaelewa. Lakini mimi kama Simba, hii ni kitu ambacho nishakizoea. Baada ya miaka 20 kupita, leo tena nataka nikarudie yale yale. Hapo 2003, leo nini? Leo 23 tena, miaka 20 imepita hapo. Kwa hiyo tena huyu bingwa mtetezi naye tena kutoka. Kwa hiyo leo anakula vyuma vinne. Vyuma vinne ndugu wana Simba, vyuma vinne leo vinatembea.
Sawa. Mtanisaidia hapa. Hali ya hewa ya Dar es Salaam kwa sasa ni kuna kabaridi fulani hivi, mvua za rasharasha zipo. Tangia wamekuja wajomba wanafanya mazoezi asubuhi, mchana, jioni kwa sababu hali ya hewa inaruhusu. Wataenjoy mchezo. Sijui na nyinyi mmeliona hilo?
Yaani hapo Waarabu, yani wanachukua na wenyewe, kwanza wenyewe hatuamini kwamba mbona leo kidogo hali imeanza kugeuka. Umeona, kwa sababu sasa unavyoona hivi, hapa paka majira saa 7 saa 8:30 hivi, utaona jua linashuka kama lote. Joto inazidi.
Mtaliita.
Kwa hiyo atakapokuwa huko uwanjani wakiangalia vile raia ntika tika. Umeona, kwa hata wenyewe tavurugo. Kwa hiyo inakuwa ni kutupia tu. Ni hivi.
Bwana mjomba asema msogea hapa, nimependa uchosema. Umesema mvua?
Inanyesha nje, ndani jua.
Hiyo mnafanya hiyo na Simba.
Sisi hao kama Real Madrid tu kwenye klabu bingwa wabahatishi.
Wala tuendelee kuzungumza. Mbali na kufika hatua robo finali, Simba ishafanya hivyo. Ni kwa kiasi gani mnatamani ushindi wa leo kwa ajili ya kutafuta tiketi ya kwenda nusu, ile hali bado kuna mchezo mmoja pale Morocco?
Sisi kwanza tunachotafuta kwanza ni rekodi. Japokuwa sisi ni wazee wa rekodi kama kawaida yetu, lakini ukiangalia ni muda mrefu sana, umenielewa vizuri. Nafikiri kwamba ni miaka mingi sana imepita hapo tumeshaingia nusu. Kwamba hatujawahi kuingia, tushawahi kuingia, lakini hadi wengine tushasahau. Umenielewa? Wengine tumekuta historia yani kwa sisi ambao vizazi vya sasa hivi tumekuta historia.
Wewe ulikuwepo?
Kwa hiyo na sisi tunataka tushuhudie kwa mara ya kwanza kwamba Simba anafanyaje, anarudi tena nusu. Ni kitu ambacho kinawezekana. Yaani Simba kumtoa Wydad ni kitu ambacho kinawezekana. Umeelewa? Kwa hiyo leo tunaweza tukashinda inshallah, Mwenyezi Mungu atusaidia. Tumechanga kata zetu vizuri, wachezaji. Nachomshukuru Mungu kwamba wana Simba sasa hivi tuna umoja, kuanzia kwa viongozi, mashabiki mpaka wachezaji. Umeelewa? Kwa hiyo kitu ambacho kina umoja hatima yake waga ni nzuri sana.
Mimi natamani hapa tupange kikosi ambacho nyinyi mnatamani kianze leo. Sijui nani niendelee na mjomba au unakuja mjomba. Sogea hapa, sogea. Bana anaitwa Mpemba.
Naitwa Dua Ali hapa.
Nimesikia Mpemba au sio yeye?
Wengi wanapenda kuniita sawa dogo.
Wapemba ni hao wanakuja leo hao.
Tupangie kikosi hapa. Alafu mtanisa nyinyi wengine kama mnaona huyu anafaa, mtasema sawa. Kama hafai tunakataa wote, tunabadilisha mtu. Twende mjomba.
Namba 1 pale Alisali, mtoto mdogo.
Aanze yule.
Fullback ya kulia kule kuna Shomari Kapombe, mtoto kutoka Morogoro. Fullback ya kushoto na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Hapa kati hapa na Ino Kinonga Baka Varane. Namchukua kule Magwana, namtoa nampeleka Inonga, naenda Maniu pale.
Anaanza.
Anaanza kabisa.
Amevaa jezi ya Man U.
Kabisa, yani ndio le kama unavyoona. Hapa na Joash Onyango Acheni, kijana kutoka hapo Kenya hapo. Miaka 29. Hapa chini hapa na kabisa mtoto mdogo.
Wanda Kid anaitwa.
Hapa chini hapa namba 6 hapa na mtu mmoja anaitwa Putin Sadio Kalu. Yani yule ana ule ubaya ule, yani kuna ulona ubaya. Yule anafika sasa ndio bwana hao Wapemba maana sio Waarabu mjomba. Waarabu wale tunajua sisi wale ndio wale Waarabu. Hawa hapa hawa Wapemba kutoka Pozenji mjomba. Afu kule winga na Kibu Dennis Prosper. Milasta mingi si unajua. Na Mzamiru Yassin, kiungo punda. Kama kawaida na upiga mwingi watu wale unaondoka. Winga kushoto na Saidoti Bazon Kiza Gulifazo wa Mjumba kutoka hapo Burundi hapo. Hapo juu na Clatous Chota Chama Triple Mwamba wa Lusaka. Hapo Zambia hapo. Yaani hiyo ana nguvu ila akili nyingi. Anagusa mali yule anaondoka. Hapo juu na Jean Baleke, wenyewe anapenda kumuita jini. Huyo Baleke toka amefika Simba kaja dirisha dogo. Mpaka sasa hivi na goli kama 19 nao. Huyo Mayele kaanza yani goli 14. Mayele kafika hapa mpaka ligi inaanza. Hajakaa sababu hata game moja. Game zote anaanza ana goli 16. Huyo sio mtu mzuri. Alafu uko sabu sasa. Na Beno kwa Kolanya mikono 100. Huyo anapenda kumuita jini. Ile jini yani mikono 100. Japo watu mkono mmoja, mpira ukija mkono wa kulia anapeka mkono wa kushoto. Na mwanangu pale Ziwanda kutoka Malawi hapo Peter Banda na Kennedy Wilson Juma.
Mbao ndefu hiyo.
Kabisa. Huyo mwenyewe nani Ahmed Ally anapenda kumuita baba harusi. Kennedy Wilson Juma. Hapo na mwanangu hapo Gadiel Michael Mbaga Kamagi. Kama kawaida yani leo tunafurahi.
Sawa bana, kikosi mmekisikia? Hicho hicho.
Umo umo.
Hajakosea.
Umo umo.
Sawa, mta haja?
Usiseme kupotea. Huyu hajapotea na hajakosea. Kapita mule mule mwa kwangu. Yaani kama nimemgia tu karatasi nimemwandikia apita huko.
Mwanangu hichi hapo soma.
Mimi nimekaa tu pembeni mwalimu wake namsikiliza.
Sawa. Nasema Yanga
Sisi sio kama wale wenzetu. Yaani ukiwaambia kwamba utaje list ya wenzetu pale kwamba first 11 yao huipati. Yaani huwezi kuipata kabisa.
hiyo sio kwamba wao wana kikosi kipana, labda wachezaji wao wengi ni wazuri.
Sidhani kama ni kikosi kipana, lakini mimi ninavyojua mtu ukiambia kwamba first 11 ni kitu cha msingi sana. Kwanza mwalimu ndio kwanza una first 11 yako kila mchezo kwamba hapa nitakia ndio naanza nayo, nitakia uwe nayo. Lakini kwa ndugu zetu pale kusema kwamba utafute first 11 huipati. Sasa sijajua shida ni nini.
Sasa hataki kupotea, umesikia kiongozi?
Nakusikia kaka.
Kwenye hilo robo finali wameingia watu 8. Katika watu 8 walioingia, share wa 7 wote wamechukua ile kombe. Yaani mmoja tu ile kombe hajawahi kuchukua na kaingia robo. Yaani Simba peke yake ndo hajawahi kubeba ile kombe na ndo kaingia robo.
Hao wengine wanabakia saba wote wanalo.
Huyu hawa 7 wote wanalo na washachukua sana.
Okay.
Kwa hiyo wanalijua. Kwa hiyo Simba peke yake kwenye watu 8 yeye hajawahi kulishika. Ogopa sana Man City akifika finali anatolewa. Safari hii atolewi finali, anabeba yeye.
Mazoezi mjomba, uso umevimba ila mpaka sasa hivi nakwambia ana lolote. Kondo kama hao. Hao Waarabu wamekuja hapa tunawakalisha kama kawaida, sisi tunaondoka. Hapa tunapiga 4-0. 4-0 kule wakitupiga 2 tushapita. Sisi tushafungwa 5 mjomba na AS Vita. 5-0 kule Kongo. Wamekuja hapo kwa Mkapa mjomba wamepigwa 2-1. Sisi tumepita tumeendelea tumeenda mbele. Al Ahly akatupiga 5-0. Kaja hapo Bongo Luis Miquissone Jose kawazibu ile chinga wa Kimsumbiji. Ndugu yangu japokuwa mimi mtu wa Mtwara, sio ndugu yangu ile mwanangu sana kwa sababu mimi mtu wa Mtwara Makonde.
Mwanao sana.
Miquissone si mtu wa Msumbiji Mozambiki hapo.
Hapa na hapa nyie.
Kabisa. Kwa hiyo yule anachoongea yule akiongea kilugha kile.
Unamuelewa?
Kabisa. Akisema niongee Kimakonde, naongea naye kawaida. Yaani neno wakauka, yaani leo hawatoki hao Waarabu. Kabisa mjomba.
Kwa Makonde wasemaje?
Yaani neno wakauka. Yani wakauka, yani hawatoki.
Yaani biashara kama ni mara tu. Yaani ni mara. Yaani ni mara, yani imekwisha ishe. Yaani ni mara.
Mjomba, hao ni mapema sana.
Bana, mtaniambia hapa tumalize malize kwa haraka haraka. Mwanzo alikuwa ni Moses Phiri anafanya vizuri. Sasa hivi ni Jean Baleke. Mkaambiwa mchague hapa. Jean Baleke, Moses Phiri, aanze nani? Nyinyi mnachagua nani?
Yaani Baleke anaanza kama kawaida. Hiyo no doubt. Hiyo haina shida kabisa. Baleke Phiri atasubiri kwanza.
Phiri asubiri mbao ndefu.
Kwa sababu huu mchezo tunauhitaji sana, huu mchezo.
Naomba muoji na Yanga bwana.
Tunauhitaji sana.
Hebu tumuoji Yanga bwana, Yanga huyo Yanga.
Bana njoo, bana njoo, wanakuita bana, wanakuita. Amegoma.
Kuna mwananchi kajipendekeza hapa. Ndugu yangu.
Huyu wa nyumbani na sheria ya nyumbani anaijua kwamba akifa mtani mimi naruhusiwa kuingia kaburini kuja kuzika. Nimekuja kumzika mtani wangu. Sheria ya nyumbani unaijua.
Naijua kabisa.
Mimi ni ndugu yako. Naongea kilugha. Wako wa kukaya.
Nimekuja kukuzika mwenyewe kwa mkono wangu, tutaingia hapo nyumbani na kuzika, tunarudi nyumbani. Pole lakini.
Haina hiyo.
Basi endelea.
Huyu mwananchi, hao mjamgundua huyu mwananchi.
Ana sera
Njoo bana, njoo hapa, njoo. Wanakuita, anakataa mjomba.
Hajiamini huyo. Huyo hajiamini.
Hajiamini.
Sasa ataongea nini wakati mwenyeji wa Simba inafanya kile ambacho imezoea kukifanya kila siku? Yaani hapa anajua kabisa kwamba Simba leo tunashinda. Ataongea nini? Hana hoja.
Leo mkipata ushindi kama itakuwa hivyo, kuna mzigo mkubwa huko pale Casablanca, ambapo hapo ni kama vile matumaini sio makubwa sana kupata ushindi. Tuzungumze na hapo kidogo. Kama hapa ni 4, pale pale tunatoa suluhu.
Sisi tunachokifanya, yani tukishapata hapa ushindi kama ni ushindi wa 4, tunapoenda sisi kule, tunajua kwamba tunaenda kwa design vipi. Alafu sisi kule bahati nzuri tunamshukuru Mwenyezi Mungu inakuwa ni mara ya tatu. Sisi tunarudi pale. Mara ya kwanza tumeenda pale, mara pili tumeenda pale. Kwa hivyo tunarudi tena pale. Kwa hiyo tutajua jinsi gani kwamba tulikuwa tunafeli wapi. Umeelewa? Tumeenda pale mara ya kwanza tukapata goli. Mara ya pili pale tumeenda tumepata goli. Kwa hiyo mara tatu tunavyoenda pale, tunajua kwamba yani tukitafuta sisi hata sare, hata wakishinda hata mbili, tumeshashinda 4, hamna shida.
Sawa bana, mimi niwashukuru sana wana michezo kujitokeza mapema. Nafikiri milango ikifunguliwa pale tuingie sasa tukajitafutie nafasi zetu.
Hawa kawaida,
kabisa.
Na mimi nitakuwemo kwa utaona baada ya mechi.
hawakufa kama kawaida. Yaani hakuna kinachotaka kupingwa kwa sababu kila kitu jamaa wametuzidi. Ligi yao bora, wachezaji bora. Sawa. Yaani hakuna chochote anachotaka kulinganisha. Yaani umo ndani brother, kuna mafuta na maji.
Alali kafa hapo. Anaongea nini huyo?
Dakika 90 atajitenga mafuta na maji. Tutagawana makambi mimi na ndugu yangu.
Oyo. Itajulikana leo mbivu na mbichi.
Sawa. Dakika 90 nakwambia huyu atapita njia kwake, mimi ya kwangu, tutakutana nyumbani.
Mjomba, ile inaitwa Simba sio Man U.
Amini.
Japokuwa ndo timu yangu.
Najua hilo, nalijua hilo.
Hamna magwaya kule nyuma kule.
Sawa.
Kule kuna watu wa mpira.
Ah, Magwaya yupo.
Mamba.
Magwaya yupo.
Nani huyo?
Unyango, Unyango.
Kajifunga mechi gani?
Enyango
Nini?
Ah wewe.
Unakumbuka hapa alitoa penalty na kule alitoa.
Ah, penalty hiyo si ndio football ilivyo mjomba?
Ndo Onyango sasa ndo Magwaya.
Penalty vipi sasa?
Leo atatoa assist na kuahidi.
Ah.
Tantafuta.
Wanamichezo hawa ni wanamichezo ambao wanajitokeza mapema nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Kubwa ni kushuhudia ngarambe ya dakika 90, mnyama akimwalika Wydad Casablanca kutoka Morocco, mchezo wa hatua robo finali ligi ya mabingwa Afrika. Tuna mengi ya kuzungumza kwenye mchezo huu. Pasina shaka umeenjoy na kufurahi na kuwaona pia wadau wa michezo ambao wamejitokeza mapema hapa nje. Wao kwa nyumbani, karibu Lupaso tupate burudani ya soka kama ilivyo ada. Mimi ni Hussein Mchomvu, hii ni Mpenja TV. Kana sisi, siku ni ndefu haijaisha.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.